Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa RC Amos Makalla kwa kunikaribisha na kwa kuridhia kwamba leo tufanye kazi kubwa ya makabidhiano. Mwanza mnapata bahati kubwa sana sana. Amos ni mwenzangu sana, nilikuwa naye kwanza kwenye neki, na yeye mwenzangu akalamba akawa mjumbe wa kamati kuu, alafu akaja bungeni, tukawa wote bungeni, naye akateuliwa, tukawa wote mawaziri ndani ya kabineti ya awamu ya 4. Awamu ya 5 tukawa wote wakuu wa mikoa, na sasa tena tunaendelea kuwa wakuu wa mikoa katika awamu ya 6. Kwa hiyo jambo moja ambalo niseme katika hii kazi ya ukuu wa mkoa, Amos ndio mkuu wa mkoa mwenye mikoa mingi kuliko sisi wengine wote. Kwa hiyo haji kubahatisha, ana mikoa mitano. Sisi wengine tuna mikoa minne, yeye ana mikoa mitano. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unavyofahamu Mwanza kwa takwimu zake, Mwanza ina kilomita za mraba 25,000 tu, na katika hizo asilimia 53 kama kilomita 13,000 ziko ndani ya maji. Kwa hiyo kwa maana ya nchi kavu, asilimia 47 ya territory yote ya Mwanza kama kilomita za mraba kama 11 hivi 12 elfu ndio ziko kwenye nchi kavu. Na katika hizo tuna idadi ya watu ya takriban kwa sensa mwaka jana kama watu bilioni 3.7, lakini sasa hivi kwa wingi wa watu na uongezeko lile la asilimia 3, lakini pia ikichukuliwa kwamba kuna watu kama Wabuchosa kule na Ukerewe, samaki zile wanazokula zinasaidia kuongeza idadi ya watu, tunaweza tukawa kwenye bilioni 4 tumeshafika. Kwa hiyo kimsingi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais amekuteua kuongoza mkoa ambao ni wa pili kwa wingi wa watu Tanzania nzima. Hongera sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mapato yote, makusanyo yote za halmashauri zako zote mwaka jana ilikuwa bilioni 45 na mwaka huu nakadiria kukusanya kama bilioni 56. Katika hao mwaka jana katika hizo bilioni 45, bilioni 19 zilikuwa zinatoka jiji la Mwanza na bilioni 10 zilikuwa zinatoka Ilemela. Kwa hiyo hawa wawili kati ya sita walikuwa wanachangia asilimia 65 ya mapato ya ndani. Mkuu wa mkoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza una changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira kubwa. Ina changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira. Na mara nyingi kwenye uoto wa asili wa maeneo ya watu wameshakata mkaa, yamebaki majangwa, mvua zinakuja kwa utaratibu ambao haueleweki. Kwa hiyo serikali ya mkoa wa Mara ilikuwa imefanya kampeni na imeridhiwa, na naamini ndio itakuwa kampeni kubwa kuliko zote nchi nzima ya kupanda miti milioni 23 kwa mgao mbalimbali. Kila mtu amepewa kuota yake. Hawa watu wa Nyanzaga peke yao wamepewa milioni 3. Magereza nadhani wakina Kazi Ulaya wamepewa miti milioni 2. Halmashauri zote zimepewa kiasi kadhaa na mgao wa namna hiyo. Kwa hiyo hii kampeni ya miti milioni 23 ambayo pia tulimtajia Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango alipokuja, ilikuwa ni katika makampeni za kuigwa kote, na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bahati nzuri wewe ni mdau mwandamizi wa Morogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye huduma za jamii tuna mikakati mikubwa kwenye elimu. Nadhani katika hiyo tuna shule kama bilioni 3 ambayo kuna pesa zimetoka Wizara ya Elimu na bado kuna process ya kuendelea kupata eneo, lakini naamini kwamba Wizara ya Elimu tunapofuatilia huko wenyewe wameshakuwa tayari na walikuja wenyewe moja kwa moja na wakasema kwamba wameridhika kwamba katika shule 3 nadhani Tanzania nzima moja ijengwe Mwanza, kwa maana hiyo VETA ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa mkoa, kwenye sekta ya afya tuna uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba nitaje mambo mawili ambayo nakuachia, ambayo nakuomba sana uyafuatilie kwa karibu. Moja ni kwamba Mwanza ina hospitali moja tu ya mkoa ambayo ni Sekou Toure. Lakini Mwanza ina watu milioni 4. Dar es Salaam ina hospitali za rufaa tatu za mkoa, Mwananyamala, Amana, Temeke, ina watu milioni 6. Kwa hiyo you can see kwamba pressure ya huduma za afya kwa upande wa Mwanza ni kubwa. Tuliongea na Wizara ya Afya na tulikubaliana kwamba tuwe na hospitali ya Bugando ambayo ni hospitali ya rufaa ya kanda, tuwe na Sekou Toure, lakini pia kwa maeneo ya Ilemela huko yale maeneo ya hospitali ya wilaya pale Buswelo yabadilishwe na yawe hospitali ya mkoa, na Wizara ya Afya iliridhia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kufuatilia, tukijua kwamba tuna nafasi ya kujenga hospitali ya mkoa ya pili ambayo itahudumia watu kwa kanda ile, hatakuwa na sababu ya kuja Sekou Toure au Bugando ambako kuna congestion kubwa. La kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni Bugando Cancer Institute. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tatizo la saratani limekuwa tatizo kubwa sana. Na ukienda Ocean Road ambako ndio hospitali kuu ya saratani ya Tanzania nzima, asilimia zaidi ya 50 mpaka 60 ni wagonjwa kutoka kanda ya Ziwa. Na mheshimiwa, ukipata bahati ya kwenda kwenye Cancer Institute pale Ocean Road, unahuzunika kwa sababu kwanza ni mgonjwa ambao lazima uwe na msindikizaji. Lazima uwe na msindikizaji. Na hakuna mtu anakwenda Ocean Road akakaa siku mbili. Ukienda Ocean Road maana yake unaenda kukaa wiki 3, wiki 4, wiki 5. Mtu yuko pale pale anakusindikiza. Ni ngumu sana. Yaani ukishapata mtihani wa kansa you are in big trouble. Sasa akasema ule ukaribu wa kuwa na matibabu, maana yake unaweza kuwa na ndugu wanabadilisha, au unaweza ukaja Bugando ukatoka ukarudi ukatoka ukarudi. Kwa hiyo mwaka jana Mheshimiwa Makamu wa Rais mwezi wa 9 alifungua majengo, kwa maana uwekezaji mkubwa uliofanywa kupata majengo yanayohimili mianzi ya kansa. Ikawa imebaki vifaa. Wana kifaa kimoja na wana wagonjwa 80 mpaka 100 kwa kila siku. Kila siku ya Mungu wana attend kwa wagonjwa 80 mpaka 100. Wagonjwa wanaokuja ambao wanahitaji huduma wanafika karibu 140. Kile kifaa kikiharibika na tarehe yako imefika, lazima uende Dar es Salaam. Kwa hiyo Wizara ya Afya waliwapa bilioni 1 Bugando. Lakini tulivyokwenda juzi kuongea na wakina Profesa Masaga na nani, ikaonekana ile bilioni 1 haitoshi. Lazima apate milioni 500. Milioni 350 actually. Mheshimiwa Waziri, nataka niseme kwamba tuliongea na Waziri Ummy na Shekalage katibu mkuu, tukapiga sana hoja pale na wameridhia, wameiongezea Bugando milioni 500 ili tuwe na Cancer Institute ya mashine ya pili pale Bugando. Sasa kwa maana hiyo, Dr. Masaga, wagonjwa wako hato utapunguza hao wagonjwa wanaosafiri na maumivu kwenda Dar es Salaam, lakini pia wagonjwa kukaa hospitalini itapungua, atakuwa anaenda anapata radiation treatment anarudi, anapata radiation treatment anarudi. Na pesa hizo zimekuwa committed kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba serikali ya mkoa ikifika tarehe 1 Julai, na bahati nzuri Amos analijua, ili ikifika tarehe 1 Julai tuanze kufuatilia kwa karibu ili pesa hizi zitoke kwa haraka, mfanye manunuzi ya ile mashine ya pili kama mlivyoomba. Naomba niwashukuru viongozi wa taasisi mbalimbali. Tumefanya kazi kwa karibu sana sana sana, na naomba muendelee na utaratibu wenu wa kuwa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa wa MWAUWASA, RUWASA, wa TANESCO, REA, TANROADS sana kwa karibu, TARURA, wale wabunifu wa kule Mabuki, South, all of you, na kushukuruni sana sana sana. It was a pleasure working with you. Ilikuwa ni heshima kubwa kufanya kazi na nyinyi na tumefanya mambo mengi pamoja. Mwisho, naomba nitumie fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla. Nimemtaja sifa zake nyingi kule mbele.
Lakini sharti pia muangaliane usoni. Hilo ni moja ya sharti kwamba tunakabidhiana tukiwa kila mmoja akiwa na furaha na vyote vinakwenda vikiwa sawa.
Lakini pia atakabidhiwa taarifa ya makabidhiano, lakini pia atakabidhiwa kama nilivyosema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020, mwelekeo na sera za CCM, katiba. Lakini sharti ni lile lile, lazima mtizamane. Itifaki inasema hivyo.
Kwa hiyo mimi nitasema kwa uchache mno. La kwanza ni kushukuru sana na kukupongeza mkuu wa mkoa wa Morogoro ndugu yangu Comrade Adam Malima kwa kazi nzuri uliyoifanya katika mkoa huu wa Mwanza. Yote uliokuwa unasema hapa katika taarifa ambayo imeandaliwa, mafanikio hayo wewe ndio ulikuwa kiongozi wa shughuli za serikali. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa kazi nzuri. Na mimi niungane naye kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa alionayo kwangu binafsi, kuendelea kuniamini na kunileta katika mkoa huu wa Mwanza. Huu ni mkoa wa tano, changamoto zake. Dar es Salaam nilipokuwepo husikii sana watu habari za pembejeo, hutosikia sana kwa sababu kule ni shughuli zingine, lakini huku maana yake kuna changamoto, kuna namna ya kuendeleza sekta ya uvuvi, kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti hiyo kubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nitatumia uzoefu wangu na maarifa, lakini kikubwa nawaomba wana Mwanza mnipokee. Naomba ushirikiano ili tuweze kutimiza matarajio ya Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika haya yote mimi naamini kwamba jukumu la kwanza la mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kuna amani na utulivu katika eneo lake, na hilo nililianza juzi kuona kwamba mkoa wa Mwanza unabaki kuwa salama, na nawaahidi kwamba jukumu hilo tutaendelea kulitimiza. Nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri inayoendelea na taarifa ya jeshi la polisi ambayo nimeona ikitolewa. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unabaki kuwa salama. Lakini la pili ni waahidi kwa wanaonijua, mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Kwa hiyo nitakuwa site zaidi kushughulika na changamoto za wananchi katika maeneo mbalimbali huko. Kuanzia tarehe 30 nitapita tu kujitambulisha haraka haraka, lakini baada ya hapo tutaandaa mikutano kuanzia asubuhi mpaka jioni kuwasikiliza tu matatizo ya wananchi kila halmashauri. Lakini lingine ni kuhakikisha kwamba huduma zilizopangwa za kuwahudumia wananchi, iwe katika elimu, afya, maji, miradi hiyo yote tunaitembelea na kuona kwamba inatija na makusudio yaliyopangwa kuona kwamba yanatimia. Miundombinu yote ya barabara tutapita huko, na nimepanga ratiba nzuri ya kupata taarifa ya taasisi mbalimbali. Na tatizo la maji, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, upele umepata mkunaji. Sanga alikuwepo hapa kabla hajawa katibu mkuu, na nilikuwa nakuja hapa kama naibu waziri wa maji. Kwa hiyo wakati ule naondoka kuwa naibu waziri, kulikuwa na kero ya maji, na serikali ilikuja na miradi ya kuhakikisha inahudumia wananchi walioko milimani. Kwa hiyo nitapita na kuweza kuona, lakini kikubwa ahadi yenu kwenu, mimi nataka kuwa mtumishi wenu, naomba mnisaidie. Umoja na mshikamano ni jambo la muhimu sana. Mimi moja, kwanza utonikuta sana ofisini kwa sababu napenda kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo majungu siyataki.
Maugomvi yenu huko yaliyopita sijui nini, siji kuyaamua mimi. Mimi nataka umoja na mshikamano. Tunataka kuleta mahusiano, kuwaleta wananchi wote pamoja na serikali kwa pamoja. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi. Kuona kwamba ilani inatekelezwa, kuona kwamba Mwanza inakaa pamoja. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri kwamba baada ya hapa basi Makalla naye nimpelekee fitina hii na nini, mimi simo katika hayo. Nimekuja kufanya kazi. Tumeshaambiwa kazi ziendelee. Kwa hiyo nataka kusikiliza kero za wananchi, kuwatembelea huko, kujenga mahusiano mazuri ya wananchi na serikali. Nataka mahusiano mazuri ya chama na serikali niliyoyakuta yaendelee. Na katika haya mimi nawaambiaga nimetokana na CCM, sijapitia CCM. Kuna kupitia na kutokana. Mimi nimetokana kwa sababu nilikuwa mtumishi wa CCM. Kuanzia umoja wa vijana, mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa jimbo, mhasibu mkuu, katibu wa usalama na maadili, naibu katibu mkuu, katibu mkuu, mweka hazina wa CCM. Maisha niliyoishi CCM ni mengi kuliko serikalini. Kwa hiyo wa vyama vya siasa msije ukasema sasa utakuwa wa vyama vyote. Ndiyo, wa vyama vyote. Lakini mimi nasimamia zaidi ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wenu na kuwahudumia kwa pamoja halina shida. Kwa maana ya kuhamasisha maendeleo halina shida. Lakini pia nitaangalia maslahi mapana ya chama changu cha Mapinduzi. Kwa hiyo Malima amenipa sifa ya kiungo mmoja hatari sana. Alianza kazi hiyo, lakini na mimi ndoto yangu ni kuhakikisha kwamba Mwanza inapata timu ya ligi kuu. Haitakuwa na maana ya mimi kuwa mdau wa michezo alafu nisifanye jitihada za kuhakikisha kwamba Mwanza tunapata ligi kuu. Mkoa wa Mwanza na mkao wake na jiografia yake ni mkoa mzuri na ni mkubwa kiuchumi. Naamini michezo inao uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la hapa kwa wananchi, mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu tukishakuwa na timu iko ligi kuu, timu zote zitakuja hapa. Hoteli watafaidika, mama ntilie, bodaboda, makundi yote. Kwa hiyo kuna umuhimu huo wa kuwa na timu ya ligi kuu katika mkoa huu. Na yote haya tukishayafanya, tukaleta mahusiano, tukawasikiliza wananchi, tukatengeneza mahusiano mazuri, maana yake na Chama cha Mapinduzi tutakuwa tumewatendea haki na kuwapunguzia kazi katika uchaguzi unaoanza mwakani na 2025.